Nimeona. But let me laugh like a mganga before I pass this message to our Cabron Elvis. Hey, Elvis, my brother, you cannot fight a spirit. You cannot fight with waganga. Hauwezi rusha ngumi ifikie mganga, hauwezi rusha teke ifikie mganga. The only weapon to use to fight those people, kuwa na Biblia, zama ndani ya maombi na ukuwe na imani. Only those three things are needed to fight those people. Remember, faith can move a mountain. And so here, faith can destroy those spirits. Don't fight with them physically. We fight spirits spiritually. Spirit can control you. Spirit can kill you. Spirit can make you deaf. Spirit can destroy the whole of your life if you're not prayerful. Wakati hawa waganga walienda kwa Officer Charles, mliona alikuwa anajaribu kuwarusha ngumi, lakini hata hawafikii, anapiga hewa, anapiga hewa. Wakati walienda kwa Mzee Abdalla akitaka kupiga Abdalla risasi, hakumpiga, instead ili divert, alikuwa anapiga wapi? Kwa hewa. That one is a spirit, oh, a spirit at work. Don't joke with that spirit. Very bad thing. Shetani huyo ndio tunaitanga shetani. Huyo Champe hana makosa, huyo anko yake hana makosa, labda hata alinherit kwa baba yake, hana makosa. Ni kitu ambayo ilikuwa ndani yake na ni kitu ambacho kinaweza tolewa through maombi. Yes, anaweza kombolewa, labda hata si kupenda kwake. Tunaweza kuwa tunasema Mavingumu ni mbaya, Mavingumu ni mbaya, labda babake, labda ndiye alikuwa na hizo mambo aka inherit. Sana sana huwa zinapewa firstborn ama zinapewanga kina gani? Second, firstborn ama lastborns. Hao ndio wanacarry hiyo vitu. They inherit those such things. So Elvis, niko sure Tycoon alipea Senior Dev Biblia. I'm 100% sure kuna Biblia ndani ya ofisi. Yes, don't talk with waganga. Muna discuss nini? When you know what to do, when you know the procedure to take. Omba, ita blood of Jesus, blood of Jesus, imba, kemea. Watakuwa powerless. When you call the blood of Jesus, those spirits become powerless. Because hakuna siku nguvu za kishetani zitashinda nguvu za Mungu. No. Whenever you call the name of God, whenever you call the blood of Jesus, you will win this case. You will win these spirits. So Elvis, don't fight. Don't talk. Don't have discussions. Why? Your discussions with the waganga is prayer. Chukua hiyo Biblia, guza mganga hapa kwa kifua, uone vile mambo itafanyika hapo ndani. Uone vile watu watachomeka. Hata usipoomba na ukuwe na imani, kuwa na imani. Guza tu Biblia huyo mganga hapo. Uone vile atajikuta chini. Uone vile atapiga nduru hapo chini. That is how we fight spirits. Unajua watu wengi hawajui ma spirits, they don't know this thing of spirits. Hawaelewi, watu wengi hawaelewi na tuwezi walaumu. But kama unaelewa vizuri sana mambo na spirits, that is how we fight spirits. Biblia, maombi na imani. Hizo ndio zita fight spirits. Don't fight spirits physical. So Kabro, Elvis, Tycoon, mkiona next time wanaingia, but I'm 100% sure this is their last time kuonekana kwa kamera. The next move ama the next step penye tutakuwa tunaonea ni kule Zanzibar tukiwa fight. Mi niko na imani ni hivyo. This is their last days we are seeing them.
Na wamekuja kwa hiyo studio kutuambia bye bye kwa uganga. Si ati wamekuja nini, kila kitu kuna sababu, inatendeka na sababu. Wamekuja kuambia bye bye kwa uganga. Maana we are going there to fight them. We are going Zanzibar to fight them. Kama anko ya Tycoon, not anko ya Tycoon, kama anko ya Champe hataokoka atakufa. Na hii mission tuliona ni kama ya OCS o nini nini nini, but the main mission ilikuwa kwa Champe. Maana Senior Dev alikutana na Champe na akamwambia mambo yote, huyu mganga hata aliwahi kuja kwa studio ya Senior Dev, but ni kama Senior Dev hakumaliza hiyo mission, but God wanted him to finish this mission na akampa hiyo mission. Tulikuwa tunaona hii mission ilikuwa ya kina kusave. Yes, imesaidia, tumesave watu wengi, wengi wamekombolewa. Ofisa Oscar alikombolewa, ameokoka. Ilikuwa na mambo mengi, but nimekuja kurealize the main mission was to Champe. Nao imefika wakati wa familia ya Champe kukombolewa, imefika wakati wa maisha ya Champe kuchange. Maana vitu zote nimemonanga zikitendeka kwa Champe sio kupenda kwake, kumbe ilikuwa kwa sababu ya anko yake. Na anko yake alimtaka kitambo sana. Anko yake alikuwa anamtaka hapo zamani alikuwa anamtaka sana, alikuwa anataka kumtumia kumbe. But last mumemuona. Hata ilikuwa anajaribu kuita Champe, anko yake anamwambia Champe ni nani? Champe ni nani? Hiyo ni jina gani? Anko yake anajua, alishampata. But the good thing is Pastor Joshua is at work. Atakomboa Champe. Champe ajui chenye anafanya. Msilaumu Champe, hajielewi, ni spirit iko ndani yake inatumika. Anko yake anamtumia. Ni wakati wa Champe kukombolewa, maisha yake ikuwe sawa, familia yake irudi sawa. Labda alianza hii maganga kitambo na labda amemaliza familia yake. It's like a tycoon Anko Tukibe vile amemaliza familia yake. Hatujui na huyu Mavinguma amefanyia nini familia yake, eh? Hatujui amefanya aje wazazi wa Champe. Hatujui kama wako hai sahi ama walikufa. So it's time for Champe kukombolewa. Ni Mungu tu alipeana hii mission ili Champe kukombolewa, na the main mission ilikuwa kwa Champe, hata si akina Grace au akina nani si nini, ilikuwa kuja kukomboa Champe na familia yake kule Ukambani. And here it is. Now the only thing needed here is just prayer. We have to fight with prayer, not with their energy. Okay, Elvis, don't fight a spirit. Those are spirits. You are seeing them like people. Yes, they are people. Ni watu, lakini kilicho ndani yao kinafanya maajabu. Wanaweza buruka anytime from that studio. Yeah? Vile wameingia, mmejua vile wameingia, si mmewapata tu ndani ya studio. Wameingilia wapi? Hamjasikia mlango ikifunguliwa? Those are spirits. Don't fight. Don't fight. Spirit inaweza kugeuza kuwa mbuzi na ulikuwa mtu. Unaweza anza kutaka pale mayai na we ni mtu. Don't joke with those spirits. Oh. Fight them with prayer, with Biblia na ukuwe na imani. Na kila kitu itakuwa sawa. They will become powerless. Utakuwa mshindi ilivyo. Okay? Bye bye.